Yangu mimi sasa hivi njaa afadhali au wewe vipi?
Ah, mimi njaa. Bye bye.
Mimi ndugu yangu sema ndo hivyo tu. Yaani hiki chakula cha kutua tu ovyo ovyo tu mnaanza kula mimi. Sema tu basi tu ni njaa ilisababisha.
Ah, ni kwenye njaa.
Kuna nini ndugu yangu? Kuna nini?
Tumbo inauma.
Tumbo.
Tumbo inauma.
Ndugu yangu tumbo na mimi tumbo. Nikwambia tusile sasa ona kinacho
Tumbo inauma, tumbo.
Mheshimiwa wewe ni nani?
Nyie vijana, nimesikia sauti zenu nikiwa shambani. Mnalia njaa njaa. Nimewaletea chakula, mmekula mmeshiba. Sasa basi, hicho chakula inatakiwa mkilipie.
Mheshimiwa tulipie shilingi ngapi? Tulipie shilingi ngapi mheshimiwa?
15,000 inatakiwa mlipie 15,000.
15,000?
Mheshimiwa tupunguzie chakula chenyewe kilikuwa cha buku tu mheshimiwa.
Tamaa zenu ndo zimewaponza. Ikiwa mlete 15,000 ndo mtapona hayo matumbo yenu.
Mheshimiwa tupunguzie, mheshimiwa tupunguzie, tunakuomba mheshimiwa.
Leta 10,000.
Mpe wewe matumbo ya tumbo. Ni wapi na wapi? Tutapona. Mheshimiwa tutapona au? Sasa hivi mbona nasikia tumbo limepotea?
Ah, hata mimi tumbo limepona. Mimi nimepona.
Hey, asante Mungu kwa kutuletea muokozi hapa. Tungekufa ndugu yangu, nikataza tusile. Hata kama hichi kijiji siku hizi yani kimekuwa cha moto ndugu yangu.
Mimi mwenyewe nimeshaanza kukiogopa.
Unatoka kukimbizwa huko tena mara hapa tena chakula ndo kinataka tena kutuponza.
Ni changamoto sasa.
I say. Ila tumshukuru tu Mungu kwa sababu ametusaidia. Haya, asante Mungu hapa. Wewe tuondoke tu.
Samahani kaka. Habari?
Nzuri vipi?
Poa. Samahani. Naona kama vile sijui nimepotea. Niko naulizia kwa kina Naomi na Elia. Unaweza ukajua wanapokaa?
Ya, napafahamu.
Ya, naomba unielekeze.
Sasa unaona hii njia? Nyosha nayo hivi. Alafu kwa mbele yake utaona njia inakata hivi. Kata nayo. Uteremke alafu kwa mbele utakuta njia mbili. Nyingine inaenda hivi, nyingine hivi. Pita na hii njia sasa utakuwa umefika.
Nashukuru sana kaka.
Hapo.
Haya, bye.
We binti, unashtuka nini? Wewe binti, sikilize kwa makini, kaa utulize akili yako, utagundua kitu ulichokiona, ila wewe unafikiria ni ndoto zako. Sasa basi, badilisha viatu vyako ili uweze kuona vitu visivyoweza kuonekana katika macho ya nyama. Da, makubwa.
Dada, mbona umekaa hapa? Na inavyoonekana una mawazo.
Kaka, mara ya mwisho kuongea na binamu kasema bado nusu saa afike, lakini mpaka sasa hajafika, na kibaya zaidi simu yake haipatikani, sijui kakumbwa na nini.
Sasa itakuwa imeenda wapi?
Yaani mwenyewe hata sielewi, sijui atakuwa ameenda wapi au sijui atakuwa amekutana na nini huko.
Hebu shika hii. Mimi ngoja nikamtafute.
Sawa.
Diana,
Abe,
kwema lakini
kwema?
kuna binamu yangu anatoka mjini anakuja kijijini kutusalimia. Ameongea na mdogo wangu akamwambia ndani ya nusu saa atakuwa amefika. Lakini cha kushangaza hadi sasa hivi hajafika. Vipi, hujamuona kunakotokea?
Hapana, maana hata nitokapo sijakutana na mtu yoyote yule. Labda ujaribu kwenda huko, huenda utakutana naye kwa mbele.
Asante.
Asante pia.
Odi jamani. Karibu. Odi. Karibu. Binamu. Binamu. Umefika? Nimefika. Karibu sana. Asante. Habari za? Karibu. Asante.
Kumbe umeamka.
Nimeamka. Ulikuwa umeenda kuchota maji? Ungeniambia nikakusindikiza.
Binamu, mbona umekaa una mawazo hivyo? Mazingira huko kwetu hujayapenda.
Hapana, nimeyapenda. Sema tu hiki kijiji chenu kina mauzauza.
Mauzauza gani tena?
Jana kipindi nakuja nimekutana vitu vya ajabu. Si wachawi, naona watu wanapishana. Mwingine mara huku wamevaa nguo nyeusi, mara nyeupe. Wanitisha sana jana. Sasa kipindi nawashangaa ile nageuka. Namkuta mama anashika bega. Lakini nashangaa sana.